الحمد لله، الحمد لله الأول قبل كل شيء، الآخر بعد كل شيء، الظاهر فوق كل شيء، الباطن دون كل شيء. أحمده سبحانه على علمه بكل شيء وغناه عن كل شيء ورحمته التي وسعت كل شيء وفضله الذي عم كل شيء ولطفه الظاهر والخفي. ثم الحمد لله، الحمد لله الذي جعل هذا الحياة دار تكليف وفناء، والآخرة دار جزاء وبقاء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد عباده المتقين بالجزاء الأوفى. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله عبد المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أهل البر والتقوى. أما بعد، watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bora wa viumbe Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni mara nyingine tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, ametupa taufiki ya kuweza kukusanyikana kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ihsani, hii ni fadhila kubwa sana kutoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa wengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huchagua wale wachache, wa qalilun min ibadi yashakur. Hii ni nidhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo ya kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana watu wake wale ambaye anawachagua. Kwa hiyo mimi na wewe na sisi tukijikuta hapo, hatujakuja kwa mipangilio yetu, tumekuja kwa mipangilio yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ilikuwa katika utaratibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa katika makadirio yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba siku na tariki ya leo na mwezi tulioko ndani yake na mwaka, kwamba sisi tutakutana hapa ndani ya huu msikiti. Kwa hivyo letu sisi ni kurejeza shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba neema hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema la in shakartum la azidannakum. Watukufu wa Islam, wamezungumza wengi mahodari, wazungumzaji wazuri. Mimi sina uhodari hiyo. Nasema hivi kwa sababu namuona amiri wangu mbele yangu hapa. Huyu ndiyo chimbuko. Bwana Amiri, shukran, jazakumullahu khaira. Mwenyezi Mungu akujaze na akupatie fi daraini inshallah.
Wa iyyakum na wewe zaidi.
Amefanya juhudi kubwa amiri, na anajua vizuri tarehe na historia ya hili harakati, na hasatan katika huno mji wetu, wangapi tulikuweko na wangapi tumebaki. Mwenyezi Mungu akujaze amiri inshallah.
Na nyinyi Mungu awadumishe inshallah.
Man sanaa bikum ma'rufa fakafiuhu, Anasema Mtume, mwenye kuwatendeni wema basi mlipeni. Fa in lam tastati, kama hamwezi, fad'u lahu, muombeni. Hatuna zaidi isipokuwa ni dua, ndio tunaombea hawa maamiri wetu. Mwenyezi Mungu awaweke hai, Mwenyezi Mungu awarefushie, Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo, Mwenyezi Mungu awajalie kheri ya duniani na akhera. Amin. Watukufu wa Islam, mada yangu nazungumzia mada iliyozoefu sana, mada ambayo kila wakati tunazungumziwa, sio mada nyingine bali hayatu dunia. Nazungumzia uhai wa dunia ambaye mimi na wewe tuko ndani ya hili chombo cha dunia. Ma haqiqatul hayati dunia, uhakika wa uhai wa dunia ni nini? Je, tumekushawahi kujiuliza hii dunia ni nini? Mbona nyimbo zimekuwa nyingi sana, watu wanaimba dunia dunia. Hivi ile dunia ina uzito gani? Hivi hiyo dunia ina mazuri gani? Hivi ni uhai wa dunia itamfikisha mtu wapi? Haya, kwa madakika ambayo nimehesabiwa hapo na amiri wangu, ndiyo nitajaribu jaribu kwa kadiri ya uwezo ambaye atakayenijalie Mwenyezi Mungu nichambue moja mbili, nitabaruku na hawa maamiri zangu, nitabaruku na hawa mashekhe wakubwa waliotangulia kuzungumza, bali mimi ni katika wale wadogo wao. Hayatu dunia, ndugu Waislamu, ni nini? Uhai wa dunia. Tutakwenda katika kujua uhai wa dunia, hatutakwenda kwingineko, bali tutakwenda ndani ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna njia nyingine ya kupitia pitia huko kando kando kujua hayatu dunia isipokuwa mafunzo ya Mtume salawatullahi alaihi wasallam. Hapo ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza uhakika wa dunia toka Qur'ani hiyo ilipoteremshwa mpaka leo mimi na wewe tumeikuta hiyo Qur'ani, lakini bado mimi na wewe bado hatujafahamu uhai wa dunia ni kitu gani. Ndio maana tumehurika, ndio maana tumedanganyika na vipumbazo na vishawishi vya dunia hiyo, kwa sababu fahamu kamili ya uhai wa dunia bado haijakita, bado haijaingia ndani ya akili yetu ikazama ndani ya nyoyo zetu bado. Ndio hiyo Qur'ani ni miujiza ya kubakia mpaka kiyama saa, ili mwanadamu mimi na wewe tuwe kila wakati tunakumbushwa uhai wa dunia ni kitu gani. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu uhai wa dunia, anasema ya'lamu, jua na uelewe na ufahamu ya kwamba anama alhayatu dunya, hakika si lingine uhai wa dunia hiyo ni mambo hayo aliyoorodhesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ameorodhesha vitu gani? Anasema inama alhayatu dunya la'ibun, ya kwanza, lahun, hisabu hiyo ni ya pili, wazinatun ya tatu yake, na ya nne tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwal wal aulad. Unaona hesabu hiyo? Sikiliza kwa makini sana, usiondoke katika mahesabu hiyo, kwa sababu tutakapo ichambua chambua hiyo aya tutaona hayo yote yamezungumzwa katika uchambuzi ya aya hiyo. Anasema Mwenyezi Mungu, hiyo ndio uhai wa dunia, mchezo, vipumbazo. Anasema Mwenyezi Mungu, tafakhurun bainakum, watu kufakhirishana baina yao kwamba leo mimi nina hiki, kesho nitakuwa na hiki, wewe huna, sijui yule mwingine ndio kabisa, basi mimi ndio nafaa. Tafakhurun bainakum wa takathurun Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuha nnas, enyi watu, yeyote yule Muislamu ama asiokuwa Muislamu, majusi, kafiri, mwenye kuabudu moto, sote tumeiunganika katika nini? Katika ubinadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaelezea wanadamu, anasema ya ayuha nnas, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Enyi watu, hakika bila shaka ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ahadi ya kweli. Katu Mwenyezi Mungu hadanganyi. Rabbu samawati wal ardhi wama bainahuma, haijatokea hata siku Mwenyezi Mungu akadanganya danganya. Adanganye kwa sababu gani? Ana maslahi gani katika zoezi nzima la kuwadanganya wanadamu? Anawadanganya wanadamu hao, hawa wanadamu wana nini? Mwenyezi Mungu anasema inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu ad-dunya, fala taghurrannakum, isiwaghuruni hayatu dunya, uhai wa dunia, kwa sababu uhai wa dunia si lolote isipokuwa ni laibun lahun tafakhurun bainakum takathurun fil amwali wal aulad. Sasa hiyo mali, hawa watoto, huko kufaharishana, michezo na vipumbazo visimshughulishe huyu mwanadamu kiasi ya kwamba akasahau na malengo yake, akasahau na madhumuni yake, kwamba yeye ameletwa duniani kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala yaghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur, wala uhai huo wa dunia ambaye ni upuzi, ambayo ni vipumbazo, ambayo ni tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwal, isije ikawaghuruni na Mola mlezi wenu na Rabbul Alamin, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi kuliko dunia na zote vilivyomo duniani, kuliko starehe na mali yote ya dunia. Mali na starehe ya dunia kwa Mwenyezi Mungu sio lolote. Mtume anasemaje? Anasema lau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha ma saka kafirun sharbata ma'i. Laiti dunia hiyo na uzito yake na upana yake na urefu yake na mazuri yake na mapambo yake na marembo yake yote, lau kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah, ingalikuwa ina mizani, ingalikuwa ina uzito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzito wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaipigia mfano wa janaha ba'udha, mbawa ya nini? Ya nzi. Angalia ile mbawa ya nzi, hebu ing'oe alafu iangalie. Baada ya kuiangalia, hebu tia katika mizani, ina uzito kiasi gani? Utapata haina hata uzito, sufuri, haina. Kwa maana gani? Mbele ya Mwenyezi Mungu dunia sio lolote wala sio chochote. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dunia hiyo anawapatia makafiri, anawapatia Waislamu, anawapatia wale washirikina, anawapatia wale wenye kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika umpaji wake duniani Mwenyezi Mungu hachagui yoyote, bali anawapatia wote bila ya kutaka chochote kwa hawa wanadamu. Watukufu wa Islam, taarifu ya dunia, ya uhai wa dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ndani ya Qur'ani, akasema ya kwamba innaha dhatu umrin qasirin. Hili ni taarifu ya kwanza, definition ya kwanza.
Kiulizwa ya kwamba can you define for me what is the world? Anasema innaha umruhu qasiratun, umri ya dunia hiyo ni fupi sana. Wale watungaji kasida walitunga kasida wakasemaje? Ala ya Allah binadra min al-aini rahima tudawi kulla ma bi min amradin saqima wa dhi dunya daniya hawadithuha kathira wa 'ishatuha haqira wa muddatuha qasira. Tunararua matari, sio eh? Ndio ujumbe hiyo. Angalia ujumbe iliyoko ndani yake, wadhi dunia dania, na hii ni dunia ambaye ni twevu, ni dhalili. Hawadithuha kathira, vizushi vya dunia hiyo, tukio ya dunia hiyo, kila kuchapo tunapata tokeo tofauti tofauti nyingi sana, hazijachukuliwa takwimu toka dunia hiyo kuanza mpaka sasa, ni nyingi sana. Hawadithuha kathira, ishatuha haqira, maisha ya dunia hiyo ni maisha ya udhalilifu. Angalia mwanadamu jinsi anavyodhalilika uhai wake, maisha yake katika dunia hiyo. Anapatwa na maradhi, anapatwa na magonjwa, anapatwa na musiba, anapatwa na njaa, anapatwa na tabu, anapatwa na matatizo chungu nzima. Nini hiyo? Ishatuha haqira, hii ni maisha twevu. Wa mudatuha qasira, na muda ya dunia hiyo ni mfupi sana. Mtume anasema amaru ummati ma baina 60 wa 70, akiongeza kidogo mtu 80 90, huyu taabani, huyo haja kubwa na haja ndogo mpaka asaidiwe. Bila ya kusaidiwa basi tena atajimalizia hapo. Ni umri mfupi sana. Sasa wale wangu mimi na wewe tusije tukapiga piga kifua kwa sababu sisi tunaishi duniani, kwa sababu sisi tuna umri mrefu. Hatuna umri mrefu, waliishi watu katika dunia hiyo. Nabii Allah Nuh ndio huyu, miaka 950 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema iko katika sisi yule ambaye imefikia hiyo bado na hatutafikia. Sasa taarifu ya dunia hiyo Qur'ani inatuambia kwamba inaha dhatu umrin qasirin, ina umri mfupi sana. Atakupanga panga na kupangua mipango. Hizo mipango zako na zangu hazitakuwa, bali lile aliyopanga Mwenyezi Mungu peke yake ndio litakuwa. Sawa? Sasa wacha kutiatia ahadi zingine zile ambazo wewe mwenyewe hata huna habari na ahadi hizo. Miongoni mwa taarifu ya dunia, ya uhai wa dunia, mataun qalil, starehe ya dunia hiyo ni ndogo sana. Wangapi walistareheka katika dunia hiyo wakamaliza kustarehe? Hebu tuisatoa hesabu ni nani na nani katika kumbukumbu ya vitabu vya dunia wametajwa. Mataun qalil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha, anasema Mwenyezi Mungu, wa yawma taqumu saa yuqsimu almujrimun ma labithu ghayra saa, na siku ambaye kiyama ya Mwenyezi Mungu itakaposimama, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakaposimamisha halaiki ya viumbe, la tasmauna illa hamsa, hamna kufurukuta, hamna yoyote kupayuka payuka ovyo, hapana, kila mmoja kimya. Yawma taqumu saa, siku hiyo, yuqsimu almujrimun, wale waovu, wale majambazi, wale wakaidi, wale wafisadi, wale Waliomkengeuka Mwenyezi Mungu, wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu, wale waliozama katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu, watasema tena, watasema kwa kiapo, yuqsimu almujrimuna wallahi ma labithu ghaira saa, hatukuishi duniani isipokuwa jisali moja tu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema wataulizwa, kam labithtum fil ardi adada sinin, watasemaje? Ashiyatan au duhaha, ilikuwa ni mchana mmoja na jioni yake. Basi tabaan ilikuwa ni sawasawa na mchana mmoja na jioni yake, kwa sababu hebu angalia kwa sura ya kina maisha anayoishi mwanadamu juu ya mgongo ya ardhi hii na maisha anayekwenda kuishi mwanadamu ndani ya tumbo ya ardhi inalingana. Miaka mingapi juu ya mgongo ya ardhi na miaka mingapi ndani ya tumbo ya ardhi? Mababu na mababu tumewalaza pale. Kaburi ya mwisho tunasoma pale ilikuwa miaka 18 something. Unaona hiyo 18, hiyo ndio ilikuwa kaburi ya kwanza. Sasa angalia hiyo 18 na ile umri aliyoishi huyu babu, taban haikuzidi 80. Sasa chukua 80 ngapi zimeingia akiwa bado yuko pale, na bado zingine zinakuja na zinakuja. Ndio watakapofufuliwa binadamu watasema kwamba ma labithu ghaira saa, masaa haya hayalingani, madakika hizo hayalingani, masiku hizo hayalingani, miezi hizo na miaka hailingani, ni sawa sawa na jioni moja. Sasa hiyo ambaye ni jioni moja, hiyo ambayo ni saa moja, ndio sisi tumekuwa viziwi, ndio sisi tumekuwa vipofu, hatuoni kwamba ni saa moja, hatusikii kwamba maisha ya dunia hiyo ni saa moja. Tunaruka kila kuchapo. Sasa hii dunia mataun qalil, hii ni dunia. Katika taarifu ya dunia hiyo, daru lahwin wa la'ibin wa zinatun wa tafakhurun. Tumesoma aya hiyo, Mwenyezi Mungu anasema ya'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahu. Hili uhai wa dunia limekuja katika taarifu takriban zaidi ya 9. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea definition ya uhai wa dunia. Sasa kwa haraka haraka tutachukua herufi tatu, twende ndani ya bustani ya kitabu ya mwanachuoni mmoja katika wanachuoni wakuu ambaye alitunga kitabu na kitabu hicho ikashereheshwa. Jina la kitabu hiyo Tabaraka Dhul Ula, na sharhu ya kitabu hiyo Madarijul Ula. Herufi tatu hizo tu peke yake, mimi sitazidisha zaidi ya herufi tatu. Anasemaje mwenye Tabaraka kuhusu uhai wa dunia, kuhusu yale ambaye yamejiri katika dunia hiyo, kuhusu wale ambaye wamepita katika dunia hiyo, kuhusu wale ambaye walikuwa nazo. Aliona kwa maono gani mwenye Tabaraka? Anasema mwenye Tabaraka, tafakkar aina ashabu saraya wa arbabu sawafi wal ishari wa aina al-atamuna yadan wa ba'sa wa aina as-sabiquna lada al-fakhari wa aina al-qirnu ba'da al-qirnu minhum min Wako wapi? Tafakari, tafakari, tafakari ya kina sana, tafakari ya ndani sana. Tafakari, aina ashabu saraya, wako wapi ashabu saraya? Saraya ni ile kikundi ya jeshi ambaye linatumwa kikundi hilo kwenda kuchunguza chunguza kujua habari ya maadui. Hilo kikundi ilikuwa katika jeshi ya Mtume salawatullahi wasallam. Alikuwa akitenga baadhi ya masahaba na wasimamie wadhifa hiyo ya kwenda kuchunguza chunguza ahwali nzima ya wale maadui, wanafikiriaje, wana harakati gani. Sasa tafakara, aina ashabu saraya, wako wapi hawa? Hawa masahaba hawa waliosimamia wadhifa hiyo ya Mtume salawatullahi alaihi wasallam, wakaenda wakachunguza chunguza habari ya maadui, wakamletea Mtume salawatullahi alaihi wasallam habari ya maadui. Mtume akaweza kujiandaa na kuandaa jeshi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta nusra kwa sababu ya zoezi hili nzima ya hili kundi ya saraya. Wako wapi hawa masahaba? Aina arbabu sawafini wal ishari, wako wapi wale mabwana? Arbabu sawafin, sawafin ni zile farasi ambazo ni farasi hodari. Maana katika farasi kama kuna mmoja yule ambaye anaweza kusimama kwa miguu mitatu, sawa? Hiyo ni farasi hodari sana, na farasi hiyo ndio kila mmoja anataka kuchagua awe naye, kwa sababu ni farasi ambaye katika kukimbia anaweza kukimbia, sawa? Anaweza akafanya kila kitu pale katika kiwanja ya vita. Sasa walikuwa baadhi ya masahaba wana farasi aina hizo. Hawa wako wapi? Wal ishar, ishari ni ngamia. Masahaba walikuwa wana ngamia hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza ngamia hawa ndani ya Qur'an, wa idha al-isharu utilat, siku ambaye watu watuachilia ngamia zao. Hili ngamia walikuwa wakitumia katika nini? Katika kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini itakaposimama kiyama, isharu utilat, zitaachiwa kwa sababu kutakuwekwa hamna haja tena. Sasa hawa masahaba waliokuwa na wakitumia wanyama hawa wako wapi? Anasema mwenye tabaraka, wa aina alazamuna yadan wa ba'sa, wako wapi wale ambaye walikuwa ni mapandikizi? Wako wapi wale ambaye walikuwa wana nguvu thabiti? Wako wapi? Soma tarikhi yao, Adu wa Thamud, hawa walikuwa ni mapandikizi ya watu. Majumba walikuwa wanakoboa koboa tu kwa jabalini, anatoboa dirisha, anatoboa mlango. We unaweza? We una nguvu gani? Umebaki tu hapo tu unanyanyua nyanyua jiwe tu 9 by 9, unajiona kwamba wewe basi una nini wewe? Hata kifua hata ndio hiyo bado haijawa six pack, unapanua panua hapo tu, swala ya alfajiri inakutatiza. Aina ladhamuna yadan wa basa, wako wapi hawa? Tarikhi iliwaeleza vipi hawa? Hawalimalizwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio huyu, wengine aliwamaliza kwa ukelele mmoja, wengine Mwenyezi Mungu aliwaletea tu upepo mara moja, wengine ndio hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituma malaika Jibril akaenda akakoboa kijiji nzima, akapandisha juu, akageuza ikarudi chini, kichwa kichwa, wakamalizika hao. Wako wapi? Aina la adhamuna yadan wa basa, wako wapi? Sasa mimi na wewe tuna nini? Mbona tunamsusia Mwenyezi Mungu? Mbona tunamfanyia Mwenyezi Mungu kaidi? Mbona tunamfanyia Mwenyezi Mungu jeuri? Tuna nini? Eti dunia, kwa sababu ya dunia hiyo, dunia ilifuta wangapi? Iliwacha wajane wangapi? Iliwacha mayatima wangapi? Haina huruma dunia hiyo na yoyote.
Anabakia historia tu. Sasa tafakar, wako wapi hawa? Al-adhamuna yadan wa basa wa aina sabiquna, wako wapi wale ambaye ndio walikuwa ndio wa kwanza katika mashindano yote, wao ndio walikuwa wa kwanza, hakukuwa kuna yeyote ambaye anawashinda. Wako wapi hawa? Wa aina alqirnu ba'da alqirnu minhum, wako wapi vizazi na vizazi baada yao? Hizo karne zote zimekwenda wapi? Toka Adam mpaka leo, mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, bado tunakwenda. Wako wapi? Tafakari hilo, anasema mwenye tabaraka, tafakar min alkhulafai wa shummi alkibari, miongoni mwao walikuwa hawa khulafa, hawa viongozi hawa ambayo ni watukufu hawa, kina Ali, kina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthman. Wako wapi? Dunia iliwafutilia mbali. Wako wapi? Shummi alkibar, viongozi wakubwa, akiweko miongoni mwao Mtume salawatullahi alayhi wasallam. Yuko wapi ndugu Waislamu? Sasa mimi na wewe tutabaki, tuna hakika gani? Tumejiandaa vipi? Ndio anasema mshairi, ara taliba dunya wa in tala umruhu wa nala min ad-dunya sururan wa an'ama kabanin bana bunyanahu falamma istawa ma qad banahu tahaddama. Namuona taliba dunya, yule mwenye kutafuta dunia hiyo, yule mwenye kuwa na pupa ya kutaka dunia hiyo, amekusanya hiyo, amekusanya ile, amekusanya ile, potelea mbali, hajali ni halali ya maharamu ya hajali, yeye kazi yake ni kukusanya. Ara taliba dunya wa in tala umruhu, na laiti umri yake ingerefuka kidogo, 80, 90, 100 na walala min ad-dunya sururan wa an'ama, akapata kutokamana na dunia hiyo sururan wa an'ama, vizuri vizuri venye kufurahisha, vizuri vizuri venye kuneemesha, akawa ana kila kitu. Nala min ad-dunya sururan wa an'ama. Anasema mshairi huyu, namuona kabani bana bunyanahu, kana mjengaji. Unaona yule mjengaji sawa, bana bunyanahu, anajenga jengo lake kwa umakini sana, anataka kujua urefu ni kiasi gani, upana ni kiasi gani, kwenda juu ni kiasi gani, paa imesimama namna gani, milango sehemu yake, dirisha sehemu yake, sakafu. Kabani bana bunyanahu, kama mjengaji anayejenga jengo lake, huyu mwenye kutafuta dunia. Falamma stawa ma qad banahu, ilipokamilika lile jengo lake, maana limesimama vizuri, paa, ukuta imesimama vizuri, milango imesimama vizuri, dirisha imesimama vizuri, sakafu imesimama vizuri, kila kitu, varanda yake, bustani. Falamma stawa ma qad banahu tahaddama, ilipokamilika, iliposawazika yale yote na juhudi yake yote katika ujengaji hiyo, ilipokamilika, mara ghafla tahaddama, jengo likaporomoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia practical hizo katika zama zetu za leo. Wengi tu tumeona, sio? Amejenga, amekimbia hapa na pale, akakusanya kusanya, akatega tega, akaweka, akabana bana. Jengo lilipokamilika, hata yeye hakuingia pale mlangoni. Hii ndiyo dunia. Unakimbia usiku na mchana, unasahau Mola wako, mlezi wako. Anasema Mwenyezi Mungu, ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma shaa rakkaba. Una nini mwanadamu wewe? Gharraka bi rabbikal karim, umeghurika, umedanganyika na Mola wako mkarimu. Mwenyezi Mungu mkarimu sana kwa mwanadamu. Angalia namna Mwenyezi Mungu alivyomfinyanga huyo mwanadamu.
Masikio, pua, mdomo, mikono, miguu, tumbo, uchi, taja zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka pahala pake. Angalia ukarabati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina kasoro. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sasa mimi na wewe tuna tatizo gani ambayo huwezi ukatoa dakika zako 5 uje mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwenyezi Mungu katika muda yako mzima toka asubuhi hadi jioni anataka madakika 25. Alfajiri 5, adhuhuri 5, alasiri 5, magharibi ishai 5. Ngapi hizo? Dakika 25. Zingine zote wewe fanyia mambo ya Mungu. Lakini bado mimi na wewe tunashindwa kutoa dakika 5. Utatoa saa nzima, masaa mawili kukaa huko kibandani, sawa? Unapasuka koo ya Arsenal na Manchester, sio? Lakini dakika 5 tu msikitini, sitana anakushawishi, anakuambia bado bwana. Ili huyu jamaa anakwenda kufunga goli saa hizi, wewe subiri. Unasubiri, unasubiri masaa 3. Magharaka birabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkaba. Katika sura, katika umbo atakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfinyanga huyu mwanadamu. Angalia huyu mwanadamu hafanani na viumbe wengine, hapana. Huyu mwanadamu Mwenyezi Mungu amemtukuza, karamna bani Adam, tulimtukuza huyu mwanadamu. Hatembei kama vile wanyama, hali kama vile wanyama, halali kama vile wanyama, kula kwenyewe hakuli kama vile wanyama. Lakini sisi tunajilazimishia kula ya kinyama nyama, sio? Unakuja kutafuna majani, na majani ambayo haina nini, haina kitunguu, sawa, haina mafuta, sawa, haina matomato, na unatafuna tu kama sawa sawa na nani, na yule mbuzi yule, sawa. Na anasema mwenye tabaraka, anasema mshairi, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujja wattakhadhu salih al-a'mal fiha sufuna. Waja waekevu, waja waerevu, waja wale wenye akili timamu, most intelligent people, Mwenyezi Mungu anawazungumzia, sawa? Hazungumzi hapo, hazungumziwi yule mwenye PhD sijui masters, ni kina nani? Inna lillahi ibadan talaqu dunya wa khafu alfitana. Waja hawa, uwerevu ya waja hawa ni vipi? Ni kwamba wao walipatia dunia talaka tatu. Haifai katika Uislamu, sawa, kupeana zote tatu, sawa? Unapatiana moja kwa Lakini hawa waja werevu katika dunia walipatia talaka tatu, kuonesha ya kwamba huyo mke huyu mke dunia huyu ni mwovu sana, sawa. Talaku dunia wa khafu alfitana, wakaogopa fitna ya dunia hiyo. Dunia ina fitna, inama amwalukum wa auladukum fitna, azwajukum, Mwenyezi Mungu anasema ni fitna katika dunia hiyo. Amwalukum, mali yenu ni fitna katika dunia hiyo. Watoto wenu katika dunia hiyo ni fitna. Mapambo na marembo ya dunia hiyo ni fitna. Hawa mabwana hawa talaku dunia, walifanya nini? Walipatia dunia hiyo talaka, wakaogopa hiyo fitna ya mali. Angalia mali ile fitna ambayo inaleta watu wanakosana, sio? Wanagombana, sio? Wanachapana, sio? Wanavurumishana, sio? Wanauana. Kwa sababu nini? Mali. Angalia wanawake hawa leo tunachapana mangumi, sio? Dekanta itashulule na rukusutakina, sio? Huyu alikuwa wangu, sawa? Wewe nenda katafute yako, mimi nitakuua, nitaua mtu wallahi. Jamaa anasema pia wallahi, sawa?
Yule jamaa alisemaje? Anasema kuna vitu vya kushare, lakini malizieni, mnajua sawa. Inapokuja katika swala la mapenzi ya mwanamke, hapo hamna sharing, sio? Hapo ni nini? Hapo ni kuoana. Azwajukum fitna, auladukum, watoto hawa ni fitna, wanakwenda wanasababisha mabalaa huko. Baadaye huyu baba na moyo inakuja kumuenda mbio, sawa, pressure zinapanda, sawa, sijui gani, balaa zote, maradhi yote, kwa sababu nani? Huyu mtoto. Talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu, walisawiri hiyo dunia, wakaiangalia hiyo dunia kwa kina, walichukua darubini wakaiangalia hiyo dunia. Nadharu fiha falamma alimu, walipopata result ya dunia hiyo, walipopata sura kamili ya hiyo dunia, kwamba hiyo dunia ni ghaddaru, dunia hiyo ni ghurur, dunia hiyo ni mataun qalil, dunia hiyo ni laibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhur. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, walipojua ya kwamba dunia hiyo sio makazi ya mtu kuishi, sio makazi ya mtu kubakia, basi jaaluha lujja, walifanya hiyo dunia sawa sawa na nini? Sawa sawa na mawimbi ya bahari. Watakhadhu salih al-a'malu fiha sufuna, na wakachukua amali nzuri, wakafanya amali nzuri, wakaichonga chonga hiyo amali nzuri, wakaifinyanga finyanga hiyo amali nzuri, ikatokezea ni jahazi ya wao kusafiri katika bahari hiyo, hiyo bahari ambayo ina mawimbi ya kugharikisha. Hiyo nini ndugu zangu? Hakikatun hayatu dunia. Anasema mwenye tabaraka, kaan lam yukhlaqu au lam yakunu wa hal hayyun yusanu anil bawari ay'tazu al-fatta bil mali zahwa wa ma fiha yafutu min i'tizazi. Kaan lam yakhluqu, ni kana kwamba mabwana hawa hawakuumbwa. Hawa ashabu sawafin wal isha, hawa ambaye adhamuna lada yadan wa ba'san, hawa sabiquna lada al-fakhari, ni kana kwamba hawakuumbwa katika dunia hiyo. Maanake historia yao imekwisha. Mwanadamu anakumbuka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, sawa? Tukishafuta pilau ya siku ya tatu, basi tunaanza kusahau sahau yule bwana. Tukisha kuongezea pilau ya siku ya saba, tunamsahau tena zaidi. 40 ndiyo basi tena. Amekwisha. Amekwenda katika kaburi ya kusahauliwa. Hata kaburi tena imetungwa kwamba kuna kaburi ya kusahauliwa. Sio kaburi ya mwingine, ni kaburi yangu mimi na wewe. Tukishaingia huko tunasahauliwa. Sasa hao mabwana walipita dunia hiyo, kaan lam yukhlaqu au lam yakunu, nikaona kwamba hawakuweko katika dunia hiyo. Ya hayo yote waliokuwa wakiyafanya, mbona tena hatuzungumzii hizo nguvu zao tena, mbona hatuzungumzii hizo mali zao, mbona hatuzungumzii? Kaan lam yakunu, kana kwamba hawakuweko. Basi anasema mwenye tabaraka, wa hal hayyun yusanu anil bawari, na je yuko kiumbe aliyoko hai? Je, kweli kiumbe aliyoko hai anaweza akahifadhika na mauti? Yuko? La hasha wa kalla. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mwenyewe amefuta ili zoezi la uhai kwa huyu mwanadamu. Alipotoa tamko lake ya kujumlisha viumbe vyote, akasemaje Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu asema kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna faqad faz Kullu nafsin, hii ni lafzi kullu limekusanya, lilistighra, limekusanya viumbe vyote, wadudu, wanyama, ndege angani, samaki baharini, taja na wengine. Kullun, si zote zina nafsi. Basi dhaikatul maut, zitaonja mauti, sio kufa, ni kuonja. Zoezi nzima la kifo ni kuonja, kuonjeshwa, kwa sababu kuna uhai mwingine ya barza ambaye huyu mwanadamu anatakikana apitie. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekatiza, hal hayyun yusalu anil bawari, la, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema kullu nafsin dha'iqatul maut. Anasema mwenye tabaraka, ayatazu alfata bil mali zahwa, hivi huyu barubaru kijana na nguvu zake za ubarubaru anapumbazika na mali kwa vipumbazo vya aina mbalimbali, kwa vishawishi vya aina mbalimbali. Wama fiha yafutu, na yale ambayo yako katika vipambazo hizo, yale ambayo yako katika mali hiyo yanakwenda yakimalizika. Ni kupumbazika aina gani hiyo? Nini ndiyo inakutatiza ukawa unajiona ya kwamba hiyo ubarubaru wangu haitamalizika, hiyo ujana wangu haitamalizika? Basi angalia, angalia baba alikuwa wapi, angalia na babu yuko wapi, wote walipitia hapo. Ili ubarubaru ni muda mfupi sana, 18 30 mwisho, haipiti zaidi hapo. Sasa hiyo inaondoka, inaondoka haraka sana. Anasema mshairi ya kwamba saaltu ani dunya dania qila li hiya darun fiha dairatun tadur idha adhakat abakat wa idha ahsanat asaat wa in adalta yawman fasawfa tajur. Anasema mshairi, saaltu ani dunya dania, niliuliza kuhusu hiyo dunia twevu ni kitu gani? Kila nikaambiwa hiya darun, ni nyumba ambayo fiha dairatun tadur, ina mzunguko, inazunguka. Waswahili wanasemaje? Dunia ni duara, sio? Inazunguka, sio? Inazunguka kweli. Umbo ya dunia inazunguka. Mwanadamu huyu ndani ya umbo hiyo ya dunia anazunguka, na kila anachopata katika dunia hiyo inazunguka. Sasa dairatun tadur, kuna masiku za uchungu, kuna masiku za furaha, kuna masiku za kulia, kuna masiku za kucheka. Nini hiyo? Ni mzunguko. Hamna kulia mtindo mmoja katika dunia hiyo, hapana. Na hamna kucheka mtindo mmoja katika dunia hiyo, hapana. Hamna furaha mtindo mmoja, hamna maradhi mtindo mmoja, hapana. Hamna mali mtindo mmoja, hamna umaskini mtindo mmoja. Inakwenda ikibadilika. Aliambiwa ya kwamba hiya daru, ni nyumba ambayo ina mzunguko wenye kuzunguka. Vipi? Idha adhahakat abaka, inapokuchekesha dunia hiyo ukawa siku hiyo umeamka vizuri, mudi yako mzuri, sio? Ukawa unacheka cheka toka asubuhi, sawa? Basi fahamu ya kwamba na kesho hautacheka. Kesho utaamka unalialia, unanuna nuna. Hii ndio uslubu, ndio system ya dunia hii. Ikikuchekesha basi ufahamu ya kwamba kuna na masiku itakuja itakuliza. Ikikuchekesha na neema na furaha unazopata, basi Siku nyingine itakuja kukuliza na zile musiba ambayo itakutokea tokea, maradhi zile ambazo zitakutokea tokea, hali tofauti tofauti ile ambayo itakutokea. Hii ndiyo dunia. Anasema wa in ahsanta, na ikikufanyia mazuri basi elewa ya kwamba itakufanyia mabaya. Wanadamu sisi sio tunafanyiwa, sio mpaka unashindwa nini ndiyo mbaya nimewafanyia hawa. Mimi nilikuwa mzuri sana kwa hawa watu, walikuwa wakiniheshimu saa zote, bwana mkubwa, mheshimiwa. Lakini sasa inakuwa namna gani? Juzi mheshimiwa tulimtandika hapo, sio? Tulimtandika na mangumi, sio? Tukampora na hela yake, sio? Kabla ya hapo ilikuwa namna gani? Bwana mheshimiwa, mheshimiwa tumekuja. Sasa imekuwaje? Ni dunia hiyo, sawa? Inapokufanyia wema basi ujue kwamba itakuja kufanyia mabaya. Ili wafanyia wema wakati hiyo wakashinda uchaguzi, sawa? Na wakapata hizo hela na mshahara no, sawa? Baadaye imekuwa namna gani? Wakaja vijana na wakadai haki zao hapo na kwa kuwapatia vichapo, sio? Hii ni dunia. Anasema mwenye tabaraka, wayaqubu dawlata ad-dunya hayatu wa dawlatuha mukhalifatu al-makhazi fanahnu wa kullu man fiha kasafarin dana minha ar-rahilu ala al-wifazi jahilnaha ka'an lam nakhtabirha ala tuli at-tahani wat-ta'azi. Anasema mwenye tabaraka, dunia hiyo inafatiliziwa na dola nyingine na ulimwengu mwingine na uhai mwingine. Yaqubu dawlata dunya hayatun, itafuatiliwa hiyo daula ya dunia, itafuatiliwa na uhai mwingine, uhai wa barzakh, uhai ambaye mawasiliano, uhai ambaye hamna kwenda kusalamiwa, uhai ambaye hamna kwenda kutembelewa, uhai ambayo hamna eti sijui na tumpatie patie zawadi. Hapana, ile ni hayatun barzakhia, uhai ambaye ina kizuizi. Hata tujitahidi tahidi tumpatie na simu ya rununu, hata wasiliana na sisi eti bwana fulani na hiyo iPod yako nenda naye, ama tuzike tufiche ndani ya sanda. Wapi? Hamna mawasiliano, hata wasiliana naye yote. Ile ni uhai tofauti sana. Yale ambayo yanafanyika pale hamna yoyote anaye habari, kwa sababu ni katika ghaibiyati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ya'lamu sirru, hamna yoyote anayejua siri ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa baada ya kumwondoa mwanadamu katika uhai juu ya mgongo ya ardhi, anampeleka mwanadamu katika uhai ndani ya tumbo ya ardhi, na uhai hiyo hana mawasiliano. Hiyo dola hiyo, maisha hiyo inakuja. Yaqubu dawlata dunya hayatun wa dawlatuha mukhalifatu almakhazi, ile uhai ya kaburini, ile uhai ya barzakh haina nini? Haina ukorofi huko. Hamna kumshirikisha Mwenyezi Mungu huko, hapana. Hamna ulevi huko, hamna usharati huko, hamna eti kuibiana huko, hamna. Ile ni uhai mwingine tofauti sana. Sasa inahalifu ada zote potovu ya huyu mwanadamu. Anasema mshairi, fanahnu wa kullu man fiha kasafarin, sisi pamoja na sote tulioko juu ya ardhi hiyo, juu ya mgongo ya ardhi hiyo, sisi ni wasafiri. Mtume anasemaje?
Anasema kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil, ishi maisha yako juu ya mgongo ya ardhi hiyo kama anavyoishi nani? Abir sabil, mpita njia ama mgeni. Ile mgeni anapokwenda ugenini anakwendaje? Siku moja, siku mbili, sawa? Siku ya tatu yake anaanza kuaga, sio? Huyu ni mgeni. Mpita njia ndio hivyo tu, ametua na ama akapata matama moja mbili ya maji kuyeyusha koo yake, huyu anaendelea na safari yake. Kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil. Sasa nahnu wa kullu man fiha kasafari, sisi na chochote na zote zile ambazo ziko juu ya ardhi hiyo, zote zile ambazo ziko katika dunia hii, sisi ni wasafiri. Sasa tukae chonde chonde, sawa? Tukae na mzigo wetu tayari tayari. Angalia hiyo mzigo yako mna nini ndani? Takut fogo mkatikuta gurusadini takut fogo lamma hapo, sawa? Sisi tuna ada zetu za safari, sawa? Tuna mikati yetu tunapika. Ndio. Hawa bwana wanajua vizuri kabisa. Lakini sasa tunazungumza safari ya akhera. Safari ya akhera haitaki mkatikuta. Safari ya akhera haitaki kursadini. Safari ya akhera haitaki nyama, hapana. Inataka nini? A'malu salihah. Fanahnu wa kullu man fiha kasafarin dana minha arrahilu ala alwafati. Safari imekaribia, imeadia. Dereva anangurumisha gari huko, sawa? Anakanyaga mafuta, sawa? Anapiga piga honi kwamba maabiria wafanye nini? Waingie. Anataka kuondoka. Dana minha rahil, safari imetukurubia, iko mlangoni inatusubiri. Ukitoka tu hapo mlangoni unadakiwa. Ile makanga anakutupa ndani ya gari. Kama hujachukua mzigo yako, shauri yako, hamna kurudishwa tena, hapana. Ndio maana tukasema kwamba kaa chonde chonde, kaa na mzigo yako tayari tayari, begi yako, sawa? Sasa dana minna rahilu ala alwifad, iko karibu sana hiyo safari. Kula kuchapo tunasikia kwamba yule jirani na alilala jana, tulikula na yeye, tuliamka, tulizungumza, tukacheza cheza, tukafanya fanya mambo yetu, asubuhi imekuwa tena hayuko. Dana minha rahilu ala alwifad, hiyo safari iko karibu sana. Sasa usiangalie jirani yako, nisiangalie jirani, bali kila mmoja aangalie kwamba yeye ndiyo next patient. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasemaje? Anasema ma tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi ya mwanadamu haijui itachuma nini kesho, wa bi ayi ardhin tamut, na katika ardhi gani itakufa. Sasa wewe bado unaruka ruka tu, bado unaona kiwanja ni ya kucheza tu. Sasa elewa na ufahamu ya kwamba dana min arrahilu ala alwafa jahilnaha kaan lam nakhtabiraha, tumekuwa wajinga, tumekuwa tunajifanya hatuna habari na safari hiyo, wakati ambapo kila mmoja anajua, wakati ambapo kila mmoja amepitiwa pitiwa na tajruba ya maisha. Ndani ya nyumba hiyo kila mmoja anazo habari, kwa sababu hamna nyumba hata moja ile ambaye haijatokewa na nini na kifo. Iko? Hebu niangalie, inua mkono yako kwamba nyumbani kwetu bado hajakuja Israeli. Kila nyumba amekuja, amepita. Na akija pale anasema ya kwamba mimi nikija hapo sitoki bure, sawa? Nikiondoka naondoka na mtu, siachi. Na kuja kwangu si ndio mara ya kwanza, si ndio mara ya mwisho. Nitakuwa nitarudi rudi hapo mpaka wenye nyumba hiyo yote wamalizike. Dana minha rahil jahilnaha kaan lam.
Hii ni safari, ni tuli tahani, urefu ya kukumbatiana. Tunakumbatiana vipi? Wakati wa furaha, sio? Wakati wa hafla, sio? Wakati wa nini, wa harusi, sio? Zilikuwa nyingi nyingi tu, jana, juzi, mwezi uliopita, mwaka jana, mwaka juzi, sawa? Hata ukitoka hapo nje mnakumbatiana tena. Hiyo zimekuwa nyingi. Hiyo sasa inafanya nini? Inamsaulisha huyu mwanadamu. Tulitahani saa zote wewe na unatumiwa nini? Congratulation, unaambiwa congratulation, congratulation. Hizo angalia zina kikomo. Kuna siku hutapata congratulation. Sasa hiyo tu tahani wa taazi isimsaulishe huyu mwanadamu na safari ambayo imekwisha kumkaribia. Anasema mwenye tabaraka, walam na'lam bi an la lubtha fiha wala tahrija ghaira al-izdiyad. Walam na'lam, wala hatujui, bi an la lubtha fiha, kwamba dunia hiyo hamna kuishi hapa. Waliishi wangapi? Wangapi walibakia katika dunia hiyo? Tuna kumbukumbu yao, majina zao tunajua, idadi yao tunajua, wako wapi, wamebakia wapi? Lam na'lam bi an la lubtha fiha wala tahrija, wala hamna kituo ya kupumzika pumzika katika dunia hiyo, eti unapata tama moja ya maji na hamna. Dunia hiyo ni safari. Safari ya wapi? Ya kwenda wapi? Ya kwenda akhera. Sisi ni wasafiri. Sasa katu tusisahau safari hiyo. Safari hiyo kila kuchapo inakaribia sana, inakuwa karibu sana na sisi. Anasema mwenye tabaraka, fi sabahati ya maghrur tabni wa hal yubqa as-sibaqu ala al-asasi dhunubuka jammatun tatra idhama wa dam'uka jamidun wal qalbu qasi. Natia kikomo hapa mimi. Anasema afi sabahati tabni, katika matope wewe mwanadamu, wewe ndio unajenga jengo lako, ndio unajenga nyumba yako. Wewe akili zinakusaidia. Tangu lini nyumba ikajengwa juu ya matope? Ili dunia ni sawasawa na nini? Ni sawasawa na matope. Halibakishi jengo, linaporomosha jengo. Sasa hapo katika sehemu ambayo haina kudumu, hiyo sio sehemu ya nini? Ya wewe kuweka plan zako, eti future plan. Sawa, eti vision 2030. Wewe una vision 2030? Nani alikudanganya? Hiyo 2030 ni yako. Sawa? Wenye ambaye walikuja na harakati na vuguvugu ya 2030 wako wapi? Unajua nani ndio alikuja na harakati hiyo na hiyo msemo yuko wapi? Rais Kibaki yuko wapi? Vision anazungumza 2030. Afi sabahat ya maghrur tabni wa hal yubqa as-sibaqu ala al-asas. Je, kuna jengo lolote lile linalobakia juu ya matope? Amna. Sasa dhunubuka jammatun tatra idama, madhambi zako mimi na wewe zimegandamana, zimepandamana. Jammatun tatra idama, kiasi ya kwamba inapindisha mgongo ya huyu mwanadamu. Madhambi hayo ambayo tunalimbikiza kila leo ni mzigo mzito, ikiwekwa Tembea wima, utatembea kwa kuinama namna hiyo, na mwisho utaanguka kwa mgongo. Dhunubuka jammatun tatra idama, madhambi yangu mimi na wewe imekusanyika hivi, inapindisha uti wa mgongo. Anasema mwenye tabaraka, wadamuka jamidun, na machozi yako, machozi yangu yamekuwa makaa. Walqalbu qasi, na moyo imesusua, haidondoshi hata tone ya machozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na madhambi hayo yote ambaye sisi tunajilimbikizia kila kuchapo, hii ni ishara mbaya, hii ni ishara mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote ambaye tone ya machozi imedondoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu aliyodondosha tone hiyo ya machozi na hatapata harufu ya moto wa Jahannam. Tunaijewa kila kuchapo. Mashekhe hawa wanajitahidi, maamiri hawa wanajitahidi, lakini bado sisi tuko pale tumekoboa macho kobo kobo. Sababu nini? Madhambi tumelimbikiza. Madhambi yanakausha macho, madhambi yanasababisha moyo inasusua. Sasa kinachotakikana kwangu mimi na wewe ni turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, marejeo ya kihakika, kwamba leo ndiyo basi naosha mkono pamoja na mguu pamoja na uso yote na masikio, huko tena sirudii tena. Ramadhani imepita, tulikuwa katika ya tawabu tuba alaina, sio ya tawabu tuba alaina, imekwenda na tukarudia pale pale. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, toba ya dhati, toba ya hakika ndiyo Mwenyezi Mungu anataka. Sasa sote hapo ni wakosaji, hakuna aliyokamilika. Tumesema kullu bani adam khata'u wa khairul khata'in at-tawwabin, wanadamu wote jumlisha pamoja na mtume, kwa sababu yeye pia ni mwanadamu. Wanadamu wote ni wakosaji, lakini katika wakosaji, tabaka ya wakosaji kuna tabaka moja ambaye ni nzuri. Ni kina nani? At-tawwabin, wakosaji wenye wale ambaye wanarejea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujalie fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mwenyezi Mungu azizoeshe hizo nyoyo zetu katika kupenda maneno ya Mwenyezi Mungu na kukubali maneno ya Mwenyezi Mungu, kufanyia amali maneno ya Mwenyezi Mungu, kutubia toba ya hakika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afute madhambi zetu, madhambi za kabla, madhambi za baadaye, madhambi za siri, madhambi za dhahiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala astiri hali yetu. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi, Mwenyezi Mungu atuondolee balaa, Mwenyezi Mungu atuondolee majanga. Mwenyezi Mungu, ndugu zetu walioko Palestina, Mwenyezi Mungu awanusuru, awanusuru kutokamana na maadui ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwezo wako ni mkubwa, teremsha jeshi yako na uwasimamie hawa ndugu zetu ambaye ni madhaifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wapatie moyo, wapatie nusra kutoka kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna ulivyowanusuru masahaba, Mwenyezi Mungu wanusuru hawa ndugu zetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.
ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا رب العالمين. اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اعط قلوبنا تقواها وزكها انت خير من زكاها برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك من كل خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. انت المستعان عليك البلاغ، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. برحمتك يا ارحم الراحمين، برحمتك يا ارحم الراحمين، برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله تعالى على خير خلق نبي محمد وعلى اله وصحبه وسلم. والسلام عليكم وجزاكم الله خيرا.